Our league. We stopped for a long time, and tomorrow we are going to play, and we are happy for that, and hope we are going to offer you a good one group outside, 5 in AFCON, and 7 with small injury. So now I'm happy because everybody is fit, except Sopu. So I'm happy for the group because I have a large possibility to choose players to start the game. We play in the same league, so we respect everybody. And tomorrow we are going to be serious because our ambition is to take 3 points, especially because we are home. So you have to be really serious because if we think that it will be easy, we are going to lose point, and we want to take point in each game. So tomorrow we have to be serious to go, to play forward, to score and to win the game.
Nipo kwa ajili ya kuwawakilisha wachezaji wenzangu. Kila mchezaji yupo vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwani tunatambua umuhimu wa mchezo huu, kwani Coastal ni wana timu nzuri na ni wana walimu wazuri katika benchi lao. Kwa hiyo tunategemea mchezo wa ushindani, na sisi kama Azam FC tutajipanga kwa ajili ya kupata point tatu, kwani tuna malengo makubwa sana na hizi pointi ambazo zitaweza kutuboost kuelekea kwenye mchezo wetu ijayo. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wetu watutokee katika uwanja wetu ili kuweza kutusapoti ili mradi kuifanya timu wao kuweza kupata point tatu katika siku ya kesho. Kama tunavyotambua, Coastal ni wana timu imara sana na misimu miwili mitatu wanapokuja Chamazi waga mechi inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kila mchezaji ni analitambua hilo, wachezaji waliokuwepo na waliokuja wanalitambua hilo kupitia sisi tuliokuwepo. Kwa hiyo tunategemea mchezo mgumu, lakini sisi kama Azam FC tutajipanga vizuri ili mradi kuletea timu yetu point tatu. Kwanza nipende kuwakaribisha mashabiki wanaopenda mpira mzuri waweze kukaribia katika siku ya kesho katika viwanja vya Chamazi, kwani kuna mchezo mkubwa, kuna mchezo mzuri ambao utawakutanisha Azam FC pamoja na Coastal Union, kwani hizi timu zimekuwa zikikutana katika uwanja wa Azam FC zinaonyesha mchezo mzuri sana. Kwa hiyo wao kama mashabiki wanatakiwa kutokea katika siku ya kesho katika uwanja wetu ili mradi kuweza kupata burudani. Na kwa nafasi ya upendeleo, ningependa kuwakaribisha mashabiki wa Azam FC waje kuipush timu yao kupata point tatu, kwani tunawategemea sana katika mchezo wa kesho. Wao ndio wachezaji wa 12 katika uwanja. Kwa hiyo tunategemea kupitia wao tunaweza kupata point tatu na kutupush kadri ya uwezo wetu ili mradi kuweza kuipatia timu yetu point tatu.